Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Ubaya ubwela, wekundu wa Msimbazi Simba wakiichakaza Tabora United. Shida ilikuwa ni nini kwa Tabora United kiufundi na kimbinu kumpa nafasi kocha Davis kushaini katika mechi ya leo?
Wanasema formations never viewed at the permanent structure of the team. Formation, mfumo, si ndio? Mfumo formations 3-4-3.
Mfumo.
Tuwasaidie watu 3-4-3 ni kitu kingine kabisa kwenye kucheza. Formations never viewed as a permanent structure of the team. Kwa watu wa mpira kwamba mfumo wa kukaa kiwanjani kujipanga panga, sijui mabeki watatu, si mabeki wanne, si nini, ndio wanaongea ongea sana watu mambo.
In Swahili ndio. Ndio. 4 2 3 1.
Sasa tuwasaidie leo. Hiki ndio kilichowakumba Tabora leo na Simba.
Hebu weka sawa hayo mambo bwana.
Kwamba formations never viewed as a permanent structure of the team. Mfumo ule wa watu kujipanga kiwanjani hauhesabiwi kama ndio muundo sahihi wa kucheza wakati timu inapambana. Hata muwe na mabeki 20 nyuma, watu wanafunga magoli kutafuta nafasi tu, kwa sababu kuna wakati wanatafuta extra lines.
Okay. Basi.
Mtu kama mmeweka ile mistari unasema hawezi ku break through basic lines, mmetengeneza mistari yenu migumu, si utawasikia watasikia wana mistari mitatu, wana mtindo wa kulinda mistari mitatu, mistari mitatu.
Kwa compact si na nini.
Watu wanatafuta extra lines. Umeona? Watu wanatafuta extra lines, na extra lines kuna wakati zinavushwa kwa kutengeneza pinpoint crosses.
Ndio.
Simba wamefunga magoli yote leo ya pinpoint cross. Goli lililofungwa na nani? Na Mashaka Valentino ni pinpoint cross.
Mashaka pamoja na Fondo.
Goli lililofungwa na Fondo ilikuwa ni kona fupi, pinpoint cross.
Ndio.
Umeelewa? Mpira umevushwa watu wakati walikuwa wamejipanga kwenye mistari kwa ajili ya hiyo formation. Na ndio akili aliyokuja nayo yule kocha Mkenya kwa ajili ya kuisaidia hii timu kwa ajili ya formation, kwamba twende tukapambane kiwanjani. Sasa formation sio permanent structure of the team. Mtacheza lakini hamwezi kucheza mkiwa mnazinga tu. Unajua ukisema kuzinga, unajua kuzinga watu wa Kiswahili wanajua ukisema kuzinga kuzuia tu.
Lazima muwe dynamic.
Sasa huwezi kuzuia muda wote kwa sababu kadiri unavyozuia na kadiri unavyozuia zile mipango ya mpinzani namna ya kushambulia, ndio anatafuta njia mbadala za kwenda kushambulia. Mechi ya leo Tabora walikuwa wachezi, Tabora walikuwa wanazinga. Walikuja kuzinga dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Ile ukuti ukuti.
Ukuti wanazinga tu.
Lakini Zuberi, wakati tukizungumza upande wa Tabora, upande wa Tabora tunaona walikuwa wako unasema kwamba walikuwa wamekaba sana, si ndio?
Yani wanazinga. Hamna lolote. Below the lines wako chini.
Wako chini sana.
Muda wote.
Simba walikuwa na ubora huo ambao tumeona goli tatu kweli, wamefunga goli tatu, lakini walikuwa na ubora ambao tunasema hii ndio Simba.
Bila shaka, bila shaka. Unajua unatakiwa uangalie sehemu moja. Simba wamecheza na timu ya namna gani leo? Na Simba wakiwa na mapungufu gani? Unajua Simba nimesema ni timu ambayo kuanzia chini kwenye preparation wanacheza vizuri sana. Wakija kwenye creation wanacheza vizuri sana. Shida yao kwenye finishing. Ni kwa sababu gani? Wanakosa zile excellent quick combination play. Kwa maana kwamba eneo la mwisho ndio linakuwaga gumu kwa sababu watu wengi wanakaa kwenye eneo la mwisho.
Yeah.
Sasa lazima uwe na wachezaji ambao wanacheza kwa kasi lakini pia wakiwa wanaelewana sana. Ndio tunasema excellent quick combination play. Sasa ile haiwezi kuonekana kwa sababu moja, wachezaji wao wengi wanaocheza eneo la mwisho ndio hawajaunganika vizuri, wapya. Lakini pia mtindo wao wa kucheza hauendani sana na kasi ya mchezo wanaocheza. Matokeo yake wanashambulia kwa mshambulizi mama, wanasema width attack. Unajua mashambulizi ya pembeni ni mepesi kwa sababu ni eneo ambalo kila mtu anacheza mbalimbali.
Ya pembeni.
Kwa hiyo unaweza kutumia kasi ikakusaidia vyovyote, lakini katikati ni pagumu ku disorganize defense kwa sababu panataka excellent quick combination play. Mcheze kwa haraka, kwa ufundi na mkifuatana. Sasa haraka na ufundi kufuatana kwa watu ambao wamejaa wengi kama Tabora leo, unaweza kuja kusema Simba haina safu nzuri ya ushambuliaji. Sio kweli, kwa sababu moja, pale katikati ndio kijiji chao kilichokaa pale, na kocha wao aliwaambia to sit back, tukae chini, tucheze chini, tufanye deep block, sijui kwamba tukae chini tukabe sana.
Kaeni pale. Ndio.
Kwa nini tusiwaruhusu kupishana nao? Sasa unapokuwa umruhusu mtu kupishana naye wakati ana mpira, ukiwa na mpira pishana.
Ndio.
Sasa wao ikawa shida, wakiwa na mpira misdirected pass, wanabutua watu.
Hawapishani.
Maana walikuwa wanabutua Tabora, hawezi kupiga hata pasi 3 4, mpaka wanajiuliza sasa kocha kanita kufanya nini hapa timu? Na unaweza kuona Simba walijitahidi kucheza kadiri walivyocheza, lakini kilichokuwa kinasumbua eneo la mwisho walikuwa wako wengi mno Tabora. Kwa nini?
Tabora.
Ndio mtu ambaye atakwambia habari ya formations kwamba formation never viewed as a permanent structure of the team, kwamba mfumo wa watu kucheza kiwanjani huwa hatutazami kama ndio structure, kwa sababu mtakuwa wengi, watu watabadilisha mifumo ya kushambulia.
Sawa.
Ndio maana Simba sasa wakagundua hawa hatuwezi kuwa disorganized tukienda mobility tukifuatana, hatuwezi tuka disorganize tukitaka kuwapenya kwa kupenetrate penetration, hatuwezi kuwa disorganized tukitaka kupita accuracy.
Ndio. Ndio.
Nini tufanye? Tubadilishe staili Ya kuwafunga, kwa sababu lazima tuwe tunavizia nafasi zile ambazo wao hawaoni kama ni nafasi.
Zuberi, Simba kwenye maeneo ya kushambulia mawinga wake. Natazama Simba ya miaka kadhaa ilikuwa ukikutana wewe umecheza sana eneo lako la kujilinda muda mwingi, unakutana winga kama Bernard Morrison, ilikuwa rahisi aidha kupata penalty, set play za kutosha, lakini pia hata mbali na utoto wake Pape Ousmane Sakho alikuwa na hicho kitu na kufanya maamuzi ambayo kuyategemea kwenye mechi husika. Ni kwamba Simba imekosa watu sahihi wa kuwafanya opponent ambao wamekaa kwenye box lao wafanye makosa, kwa sababu Simba Tabora tujaishuhudia leo hii kupanda zaidi kwenye eneo la Simba, eneo lao.
Walikaa eneo lao ya Tabora.
Kwa nini Simba hawakutumia advantage pengine kupata hata mapigo ya penalty au set plays ile?
Kwanza nilikuwa nasema mwanzo, kuanza kuwafananisha Simba wa sasa na wale wa zamani ndio yale yale mtoto yatima kumkumbusha wazazi wake, utamletea huzuni tu, kwa sababu wachezaji wengi waliopo sasa hivi hawafanani na wale wengi.
Kumbe. Okay.
Yani Simba sasa hivi kwa sababu Morrison hawana mtu kama Morrison sasa hivi.
Sasa hivi hawana.
Hawana winga wa mtindo ule ambaye tunasema industrious.
Morrison alikuwa anafungua mitego.
Morrison soka kwa sababu Mutale, huyo Mutale, ngoja nikusaidie.
Subiri, unatukosea heshima.
Sio Mutale. Tutasema tuwasaidie watu. Unajua wachezaji hawa wamegawanyika. Kuna mchezaji ni mzuri kukimbia na mpira na kuna mchezaji mzuri kukimbiza mpira. Mutale anaweza kukimbiza mpira, sio kukimbia na mpira.
Okay.
Naona Mutale mkiziba nafasi na yeye kukimbia kimbia,
Ana jipya chini ya jua.
tayari naanza kugundua shida. Hata mechi ya leo alikuwa hapewi nafasi ya kukimbia kimbia.
Acha bwana Zuberi.
Kuna watu wanamfananisha.
Sasa haya tunawaambia hata wanaosajili sajili wachezaji hapa, wao wanajua aina ya wachezaji wanaotaka.
Ndio.
Watu wanapenda mchezaji anayekimbia na mpira kwa sababu mchezaji anayekimbia na mpira tunasema ni TV, anauficha screener. Anaficha mpira. Lakini mchezaji anayekimbiza mpira anataka nafasi.
Ndio super Beni huyo, super.
Modern football hakuna nafasi muda wote watakupa wewe ukimbie kimbie. Si unanielewa? Mimi ungeniambia niende nikasajili Mutale, ngambia huyu sio kwa mpira ambao uko Tanzania kwa timu zetu kama Tabora wanaojificha.
Ungemkataa.
Mechi hizi zilizoza za Tabora hizi ndio watu watakaoweza kumchukia hizi.
Ndio.
Kwa sababu watu wanajaa wengi, hawakupi nafasi ya kukimbia. Wewe unataka mechi ambayo imefunguka utembee.
Kwa Simba imepigwa.
Sio imepigwa. Wameleta mchezaji aina ya timu tunazokutana nazo nyingi Simba. Wanazokutana nazo Simba ni zile ambazo zina sit back. Sasa mianya ya eneo analocheza Mutale. Hii ni mechi ya pili nafikiri unaiona.
Mutale.
Inaanza kumpalia. Ilianza kumpalia ile mechi na Yanga, uliona wanaziba mianya ehe.
Kwenye ligi ya kwanza.
Yeye alitamba ile mechi moja na Apere ambayo ilikuwa wazi sana.
Na Apele iko wazi.
Naomba sisemi kwa ubaya, watu waanze kuelewa ninachokisema, utakiona.
Lete madini.
Yule anapenda kukimbia na mpira yule. Hawezi kukimbia mpira ukiwa mguuni. Yaani kumbe anakimbia,
Ala.
Mkalaboko.
yeye anataka pa kwenye pesa pa, yani uone kasi yake. Sasa upate hivyo vitu.
Wache kwanza malize.
Unataka kumaanisha kwamba kwenye miguu yake hakuna ushirikiano na mpira.
Sina maana hiyo.
Yaani ufundi ni mdogo.
Kuna mchezaji tunasema
Umesema kukimbia na mpira na
ana creative spark, dribbling creative spark. Mbunifu na kukimbia mpira akiwa anaukokota. Ukiwa uko hapa mguuni, anatembea na watu, lakini kuna mchezaji anafanya feinting, running feinting.
Unamtii.
Unajua, ngoja niweke sasa itaeleweka. Kwenye kufeint ama kupiga chenga kuna speed and elastic feinting. Watu wa mpira wanajua nasema nini. Unakimbiza mpira ukiwa unapiga watu chenga.
sawa.
Umeelewa vizuri?
Yaani kama Pacome Zouzoua.
Unakimbiza mpira ukiwa unapiga watu chenga. Kuna mtu mwingine unaona kuna kukimbiza mpira ukiwa unapiga watu chenga.
Ndio.
Nimeweka kule nimetokea huku. Kuna mtu mwingine anakimbia na mpira akiwa anapiga watu chenga.
No.
Pacome ana element zote. Anaweza kapiga chenga akiwa anakukimbiza, anaweza kapiga chenga akakimbia na mpira.
Ndio.
Body feinting hizo.
Kasi anayo na ule ufundi wa kufanya hivyo. Mutale silaha yake kubwa ni kasi yake. Kwa hiyo anakimbiza mpira akiwa anapiga watu chenga.
Basi.
Bahati ya hile uwe unacheza eneo pana ambako watu wameachia nafasi.
Okay.
Wakifunga nafasi, mechi hiyo sio ya kwako. No, maana yake kwenye compact play Mutale haonekani. Sasa ndio maana nimekuambia hebu rudi, angalia mechi ya Yanga tabu zilivyoanza kuanzia pale.
Ya, ni kweli.
Angalia mechi ya leo. Nafasi zile ambazo watu wamezoea Mutale zimeanza kutokuona. Kwa nini? Timu itakao sit back na yeye anapenda kukimbiza mpira pembeni haonekani. Tunasema haya, ukifuatilia utaniambia kinachokisema. Si ana mechi nyingi atacheza hapo utamuona.
Ndio.
Ila mechi ambayo mmeachia msamba, maskini ya Mungu mnamkuta Kawe.
Mutale.
Anakimbia fundi.
Bwana, sasa tufanye kitu kimoja.
Kawe anatembea vibaya.
Tufanye kitu kimoja. Tutarudi katika kuweza kulimalizia Manyanga, kwa maana kama Manyanga halipo maana yake haeleweki. Vipi kuhusiana na advanced playmaker anakocheza yeye eneo la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mpaka sasa unaona Simba ameliziba au ndo hivyo? Aua hana Manyanga.
Kuna wakati alikuwa anakimbia na mpira, ajui kama kuna watu anamkimbiza.
Huyu MVP unamuelewa?
Au ni
Jean Charles Ahoua.
Charles ana manyanga.
Ni ngoma, mtu mcheza ngoma ambaye hajatuvalia nyanga bado.
Zuberi, utarudi kulisema hilo kuhusiana na Jean Charles Ahoua
Toje kusema bado Charles Ahoua bado hajavaa nyanga. Anacheza ngoma hajavaa nyanga.
MVP.
nyanga MVP.
Hajachanganya. Na sidhani kama anaweza kuchanganya zaidi ya pale.
Acha Zuberi, mbona tukesha tamaa Zuberi wewe?
Ndio tunachokiona. Kwa nini tuseme?
Mbona anatoa kwenye njia?
Mchezaji mzuri sio bora bado.
Zuberi MVP.
Kwa records, unajua watu mnasahau. Simba kabla ya Chama alikuwepo Emmanuel Okwi.
Emmanuel Okwi mfundi.